Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ishu ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo siku ya leo tutakwenda kuwafahamu kwa undani zaidi wapinzani ambao watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba katika hatua ya preliminary level ama hatua ya raundi ya awali ya mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe siku ya jana tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF liliweza kuchezesha draw ya first preliminary round, ambapo kwa upande wa Simba Sports Club wameweza kupangiwa Nyasa Big Bullets kutokea katika nchi ya Malawi. Fahamike kwa upande mwingine Nyasa Big Bullets watakwenda kuanza mchezo wao wa kwanza tarehe 9 mpaka tarehe 11 Septemba 2022, yani kati ya tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11 watachagua ni siku gani ambao wacheze mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club wakiwa nyumbani. Na mara baada ya kumaliza mchezo huo Simba itarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa marudiano na Nyasa Big Bullet, ambapo Simba watacheza tarehe 16 ama 17 ama 18 Septemba 2022. Sasa ngoja tukaifahamu Nyasa Big Bullet ambayo inakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba. Ni timu ya aina gani? Ni timu kutokea katika nchi gani? Na ubora wake uko wapi? Na mafanikio yake katika soka la Kiafrika yako wapi? Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hebu gonga like hapo, kisha uende eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba wafike mpaka hatua gani? Nenda eneo la comment ka comment. Kwa usajili waliofanya Simba, hakika ni usajili babu kubwa sana. Cha kwanza ifahamike, Nyasa Big Bullets ni klabu kutokea katika nchi ya Malawi na wanashiriki ligi kuu ya nchini Malawi inayofahamika kama TNM Super League. Na ifahamike Nyasa Big Bullets ni miongoni mwa timu tishio, timu kongwe kunako nchi ya Malawi. Ilianzishwa mwaka 1967, kwa hiyo tunaona ni timu kongwe kabisa. Kwa sasa ina umri wa miaka 55 kunako ligi kuu ya nchini kule Malawi. Ifahamike pia wana uwanja wao nyumbani, ambapo uwanja wao nyumbani unafahamika kwa jina la Kamuzu Stadium, na uwanja huu una uwezo wa kuingiza mashabiki 65,000. Kwa hiyo unaona ni klabu kongwe ambayo pia imeweza kujitengenezea uwanja wake wenyewe. Kwa upande mwingine ifahamike kwa sasa kocha wao anaitwa Kalisto Pasuwa. Huyu alikuwa ni mchezaji zamani wa timu ya taifa ya Malawi. Kalisto Pasuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa ni tishio, vile vile alisha kufundisha timu ya taifa ya Malawi. Kwa hiyo Kalisto Pasuwa ndiye kocha ambaye anakinoa kikosi hiki cha Nyasa Big Bullet. Na ifahamike katika ligi kuu ya nchini Malawi ambayo inafahamika kama TNM, wametoa ubingwa tokea anze kuitwa League of Malawi, wametoa ubingwa mara 16 msimu wa mwaka 1985, 1991, 1992, 1999, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 walichukua hapo mara sita mfululizo. 2014, 15, 18, 2019, 2020, 21 na 2021, 22. Kwa hiyo wameweza kutoa ubingwa mara 16. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaona ni timu kongwe tokea ligi ya Malawi ibadilishwe jina kutoka Cup of Malawi na kuitwa Super League of Malawi. Basi kwa upande mwingine wameweza kutoa ubingwa huo, lakini ni kongwe na imetoa vikombe vingi sana huko Malawi, lakini tokea ligi ibadilishwe na kuanza kuitwa TNM. Kwa hiyo timu kubwa ni timu ambayo inafanya vizuri sana. Kwa upande mwingine kunako mafanikio katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, wao wameshiriki mara saba. Msimu wa mwaka 2000 waliishia raundi ya kwanza, hatua kama hii preliminary round wakatolewa. Msimu wa mwaka 2014 waliingia mpaka group stage, lakini hawakufika mbali, wakatolewa katika makundi. 2015 waliweza kufika mpaka raundi ya pili, yani second preliminary round, wakatolewa. 2018 2019 waliishia preliminary round, yani raundi ya kwanza. 2019 2020 waliishia preliminary round, yani raundi ya hapa ambapo sasa hivi wanaenda kucheza. Na 2020 2021 waliweza kuishia kwenye hatua ile ya raundi ya pili, yani second Preliminary round, lakini 2021-22 waliishia first round, kwa maana kwamba preliminary round waliweza kuwini na kushinda. Iliyofuatia round ya pili ili kuweza kufuzu group stage waliweza kutolewa na wakaenda kutafuta nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho na kule pia wakatolewa. Kwa hiyo ni timu kongwe ambayo pia ina uzoefu na mashindano makubwa haya ya klabu bingwa barani Afrika, lakini CV yake wamefika group stage mara moja tu 2014 katika Champions League. Lakini kwa ubora wa Simba, kwa uzoefu wa Simba, Simba katika mashindano makubwa ya klabu bingwa ana uzoefu mkubwa kuliko Nyasa Big Bullet, kwa sababu Simba yeye pia aisha kufika hatua ya robo fainali, na ukiangalia ndani ya misimu mitano Simba amekuwa na mfululizo mzuri wa mashindano haya makubwa. Kwa hiyo huenda Simba akafanya vizuri kuliko Nyasa Big Bullet kutokea nchini Malawi. Bwana, iko ndicho kikosi cha Nyasa Big Bullet. Umeweza kusikia CV yake kidogo hapo kwa undani, nenda eneo la comment. Vile vile Nyasa Big Bullet walishia kuja Tanzania msimu wa mwaka, waliweza kuja Tanzania kwa ajili ya kucheza mashindano ya Kagame Cup yaliyofanyika mwaka 2021 na waliweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa Kagame Cup katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ni timu kongwe, timu ambayo inalijua hadi soka la hapa Tanzania, ni viwanja vya Kitanzania inalifahamu vizuri. Nenda eneo la comment kwa jinsi CV ya klabu hii tulivyokuambia, unaiona wapi klabu ya soka ya Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet? Na ikumbukwe Peter Banda anakwenda kukutana na waajiri wake wa zamani, kwa sababu Simba na Nyasa Big Bullet walishia kufanya mawasiliano ya kuuziana wachezaji, na mchezaji yule mwingine ni Wanda Kid Peter Banda ambaye alisajiliwa akitokea Malawi Nyasa Big Bullet. Nenda eneo la comment wapinzani wa Simba je, ni wana CV kubwa sana, wataweza kuwatisha Simba? Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.